Chako hiki kinaletwa na Mango Traditional Medicine Clinic chini ya Dr. Kuziga ama Tabibu Kuziga. Leo hii tutazungumzia magonjwa mbalimbali, lakini ikiwemo na upungufu wa nguvu za kiume. Kwa wale watu ambao watahitaji kuja kutuona kwa ajili ya matibabu mbalimbali, wale wanaotokea Moshi na Arusha wanaweza wakateremka kwenye kituo kikubwa au stendi kuu ya mabasi hapo mjini Bomang'ombe. Wakiteremka hapo, wanaweza wakapata bajaji zinazoweza zikawaleta Dorcas kwenye kituo kinaitwa kwa Baba Mkuu. Ukiteremka hapo utakuta bango letu limeandikwa Mango Traditional Medicine Clinic, linaonyesha mshale upande wa kushoto, bango kubwa tu. Fuata huo mshale, nyumba kama ya saba hivi, au muda wote kipindi cha kazi geti letu linakuwa wazi kuanzia saa 2 ya asubuhi mpaka saa 12 ya jioni siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini siku ya Jumamosi na Jumapili geti letu linakuwa wazi kuanzia saa 2 ya asubuhi mpaka saa 10 za jioni. Kama utapata changamoto yote ya kufika kwenye kliniki yetu, basi unaweza ukatutafuta kwa simu namba 0745 92 71 44 ama 0676 50 52 85 ama 0627 42 42 tena 00. Wote nawakaribisha, kwani afya ndio mtaji wa kwanza wa mwanadamu. Kama nilivyokushahidi, tazungumza magonjwa mbalimbali, lakini kwanza nianze na chanzo cha upungufu wa nguvu za kiume. Nikizungumzia upungufu wa nguvu za kiume, ni hali ya kushindwa kufanya tendo la ndoa kikamilifu na kushindwa kabisa kusimamisha vizuri ule ulijali wako. Shughuli ya tendo la ndoa inahusisha akili, homoni, neva, misuli, hisia na mirija ya damu. Tatizo hili huripotiwa kuwa katika wanaume watano, mmoja kati yao ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, huashiria kutokuwa kiafya. Hivyo tatizo hili ni kubwa, linahitaji matibabu ya haraka. Hili tatizo huwanyima watu raha kwa kuwa na mawazo, kuwa na matatizo katika mahusiano. Watu wengi wenye tatizo hili wanahitaji kutumia dawa zisizo na madhara na kubadilisha mitindo yao ya maisha ili kuweza kurudisha heshima zao katika ndoa. Na chanzo cha msingi ni kuzingatia yale yote unayoelekezwa na daktari wako. Kuna matatizo ya kutofanya tendo la ndoa kikamilifu kama vile kuwahi kutoa mbegu za uzazi au kutokutoa mbegu kabisa ama kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa lenyewe. Lakini watu wanaweza wakajiuliza, pengine chanzo cha tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume ni nini? Tatizo la nguvu za kiume lina vyanzo vingi, mara nyingi wengi huvipuuzia hivyo vyanzo. Sasa huathiri taratibu na vingine huathiri haraka haraka. Ni washauri watu kuwa makini sana ili kujiimarisha vizuri. Kuna mitindo ya maisha inaweza kukuweka hatarini kupata tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, na yenyewe kama kuwa na mafuta mengi na shinikizo la damu, lakini vile vile kuvuta sigara na unywaji wa pombe kwa wingi, lakini pia uzito kupita kiasi na unene uliozidi, lakini vile vile ulaji holela wa vyakula vyenye mafuta mengi na sukari nyingi, lakini vile vile ugonjwa wa kisukari unaweza kukupelekea haya mapungufu ya nguvu za kiume, lakini vile vile kuwa na mawazo na wasiwasi vile vile na kupelekea mapungufu ya nguvu za kiume.
Ewe Mwenyezi Mungu mwenye rehema, mwingi wa utukufu, Bwana wa viumbe vyote, muumba mbingu na dunia, twakuomba kwa unyenyekevu tupe hekima na busara sisi waja wako tuliokusanyika hapa.
Matumizi ya madawa mbalimbali ya kutibu hizi hizi afya zetu, kama yana kemikali nyingi, basi huwa yanaweza yakakupelekea kwenye tatizo hili la nguvu za kiume.
Ibariki Tanzania iwe nchi ya amani, na wote wanaoishi humo wawe na upendo halisi na.
Lakini pia umri, hasa wazee, pia wanapatwa na hili tatizo, lakini utumiaji wa vinywaji vyenye kemikali, lakini pia kuwa na tatizo la kibofu cha mkojo, lakini tabia za kujichua kwa muda mrefu, lakini vile vile kutopata usingizi kikamilifu, matumizi makubwa ya dawa zenye kemikali za kutibu magonjwa kama kansa, vidonda vya tumbo, moyo, kisukari. Sasa ukishapata tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume, kitu cha kwanza utakachokiona ni kuwahi kufika haraka ile safari yako ya kwenye tendo la ndoa. Lakini pili, kukosa hamu ya lile tendo lenyewe la ndoa. Lakini la tatu, kushindwa kabisa kurudia hilo tendo lenyewe la ndoa. Lakini la nne, uume kusimama kwa ulegevu au kushindwa kusimama kabisa. Lakini la tano, kuchoka sana baada ya tendo lenyewe la ndoa na hata kukinai kabisa au hata kusikia kichefuchefu, miguu, uso na tumbo kuvimba na kujaa maji. Lakini vile vile kuhisi maumivu wakati wa tendo lenyewe hilo la ndoa. Lakini vile vile kuchelewa sana kufika safari yako ile ya tendo au kushindwa kabisa kufika safari yenyewe. Lakini vile vile kukosa pumzi na uchangamfu wa mwili katika utendaji wa tendo lenyewe. Sasa vitu gani vya kuweza kuviepuka ili usikutane na tatizo hili. Kwanza, kufanya mazoezi angalau dakika 30 kwa siku, lakini pia kula vyakula asilia na usile vyakula vyenye mafuta mengi na sukari nyingi. Lakini vile vile tibu magonjwa yako yanayokuweka hatarini kama vile kisukari, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa ngiri, na punguza unene kama vile kubalansi uzito wako, lakini pia kupunguza kiwango cha mafuta yaliyozidi mwilini mwako. Lakini vile vile punguza au acha kabisa uvutaji wa sigara, lakini pia punguza au acha kabisa unywaji wa pombe, lakini vile vile punguza mawazo. Vile vile kula vizuri vyakula bora hasa asilia na sio vyakula vyenye kemikali. Lakini pia lala vizuri kwa muda usiopungua masaa 7 mpaka masaa 9. Lakini usitumie dawa zenye kemikali nyingi kuathiri mfumo wako wa uzazi. Lakini vile vile kunywa maji ya kutosha, ikiwezekana lita 2 hata 3 kwa siku. Endapo utakuwa tayari umeshapatwa na changamoto ya ugonjwa huu, basi unaweza ukatutafuta Mango Traditional Medicine Clinic. Tunatibia tatizo hili na kupona kabisa. Napatikana kwa simu namba 0676 50 52 85 ama 0627 42 42 00 ama 0745 92 71 44. Wote nawakaribisha. Tunapokea wagonjwa wa magonjwa mbalimbali ukiacha haya ambayo tunayazungumza katika siku hii ya leo. Endelea kunifuatilia na endelea kuzungumza magonjwa mengine, utajifunza kitu au utahitaji jambo lolote ambalo linakusibu kwenye mwili wako, basi tutafute watu wa Mango Clinic chini ya Dr. Kuziga kwa namba hizo nilizozitaja hapo. Lakini pia nielezee kidogo dalili za tezi dume, kwa sababu magonjwa haya yote yako kwenye mfumo wa uzazi. Dalili za tezi dume, ya kwanza utaona udhaifu katika utoaji wa mkojo na mkojo huwa hauishi, lakini pia kwenda kukojoa mara kwa mara. Lakini vile vile tezi dume inapoanza kuathirika utaona mgonjwa unakojoa damu, lakini vile vile kushindwa kukojoa kabisa au mkojo kutoka kidogo sana, lakini vile vile maumivu ya kiuno na mifupa ya nyonga. Lakini vile vile wagonjwa wengi huanza maumivu ya nyonga kama dalili za awali. Kwa hivyo ukiona nyonga inakusumbua na kiuno, basi hizo ni dalili za awali za tezi dume. Lakini vile vile udhaifu katika utoaji wa mkojo pia unaweza kutokea kwa kuvimba kwa tezi dume hata kama hujapatwa na saratani ya tezi dume. Lakini vile vile damu kwenye mkojo na kushindwa kumaliza mkojo ni ishara tosha kabisa kwa wewe kujua tezi dume imekwisha athirika. Sasa ili kujiepusha na athari za tezi dume, wanaume wote wanapaswa kufanya uchunguzi wa saratani ya tezi dume hasa kuanzia miaka 50 kwa wale wenye historia ya kuugua saratani hii ya tezi dume katika familia zao. Lakini pia wanapaswa kuanza kufuatilia vipimo wakiwa na umri wa miaka 40 au 45. Endapo utakutwa una tatizo hili la tezi dume ama umeshaathirika na tezi dume, basi unaweza ukafika kwenye kituo chetu sisi Mango Traditional Medicine Clinic kwa ajili ya tiba na ugonjwa huu unamalizika kabisa. Kwa kuwakumbusha tu, Mango Traditional Medicine Clinic kituo chetu kinapatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Hai, Boma Ng'ombe, maeneo ya Dorcas. Ukitokea Moshi ama Arusha, unateremka stendi kuu ya mabasi Boma Ng'ombe, hapo utakutana na usafiri wa bajaji iwe ya kukodi ama ya kidaladala, waambie naelekea Dorcas kwa baba mkuu. Ukifika hapo kwa baba mkuu utakuta bango letu upande wa kushoto kubwa limeandikwa Mango Traditional Medicine Clinic. Fuata huo mshale upande huo wa kushoto, utafika kwenye kliniki yetu, iko kama nyumba ya 7 kutokea hapo. Kliniki yetu inakuwa wazi kwa siku za kazi Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Lakini siku za Jumamosi na Jumapili kliniki inakuwa wazi kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 10 za jioni. Endapo utapata changamoto za kufika kwenye kliniki yetu, basi unaweza ukatutafuta kwa namba za simu hizi hizi 0676 50 52 85 ama 0627 42 42 00 ama 0745 92 71 44. Wale wote ambao wana changamoto za kiafya, basi nawakaribisha Mango Kliniki. Hakika sisi tunatibu, lakini tunaamini Mungu ndio mponyaji wa magonjwa yote haya. Ugonjwa huu wa tezi dume, ukifika Mango Kliniki basi utapata jibu la kuondosha ugonjwa wako. Ningependa pia kuzungumzia wale watu wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo, lakini moja kwa moja niende kwenye Chanzo cha vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vina tofauti, ila vyote ni vile vinavyohusiana na mmeng'enyo wa chakula.
Ewe Mwenyezi Mungu mwenye rehema, mwingi wa utukufu, Bwana wa viumbe vyote, muumba mbingu na dunia, kwa kuomba kwa unyenyekevu utupe hekima na busara sisi waja wako tusaidie haki.
Chanzo cha kwanza huwa ni bakteria, lakini matumizi ya dawa za kupunguza maumivu mara kwa mara pia huwa ni chanzo cha vidonda vya tumbo. Lakini pia kuwa na mawazo mengi, lakini pia kula vyakula vinavyozalisha asidi kwa wingi, lakini pia kunywa pombe kwa wingi na vinywaji vikali mara kwa mara, lakini uvutaji wa sigara kwa wingi, kutokula chakula kwa mpangilio nako kunaweza kukakuletea tatizo hili la vidonda vya tumbo.
Uibariki Tanzania iwe nchi ya amani na wote wakiishi humo wawe na upendo halisi na
Sasa ukishapata vidonda vya tumbo utaona dalili zifuatazo: kupata maumivu ya tumbo yanayokuwa kama tumbo linawaka moto, kuunguza baada ya kula chakula, kupatwa na kiungulia karibu na chembe ya moyo, lakini pia tumbo kujaa gesi na kuvimbiwa. Unaweza kuona kichefuchefu na kutapika, tena inawezekana kutapika damu, lakini vile vile kupata haja kubwa ya rangi ya kahawia au kinyesi chenye harufu mbaya sana, lakini pia haja yaweza kuchanganyika na damu au kupata haja kubwa kwa tabu sana au kujisaidia kama vipande vidogo vidogo kwa maumivu sehemu ya haja kubwa, lakini vile vile kupoteza hamu ya kula na kupungua uzito, lakini pia kushindwa kupumua vizuri, hasa pale unapokuwa umelala, unahisi kama pumzi zinaziba na hupumui vizuri. Sasa pia niseme jinsi ya kuepukana na vidonda vya tumbo. Kwanza niseme kunywa maji mengi, maji ni tiba sana. Lakini vile vile kupunguza mawazo. Ili upunguze mawazo, fanya mazoezi yatakayokufanya upunguze mawazo. Lakini pia kupunguza kubalance kiwango cha mafuta kwenye vyakula vyako. Punguza uvutaji wa sigara au acha kabisa. Lakini pia punguza au acha kabisa kunywa pombe. Kula vyakula bora hasa asilia. Usiwe mwenye kula vyakula vyenye kemikali. Lala vizuri kwa muda mzuri, pumzisha mwili wako kwa masaa yasiyopungua 7 mpaka 9. Kufanya hivyo unaweza kukusaidia kupunguza hatari hizi za vidonda vya tumbo. Baada ya kusema hayo, ningependa niwakumbushe napatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Hai, maeneo ya Bomang'ombe. Tuko Dorcas, huku kituo kinaitwa kwa Baba Mkuu. Kwa wale wote wanaotokea barabara ya kutokea Moshi, Arusha, wote wanaweza wakateremka kwenye stendi kuu ya Bomang'ombe, na ukiteremka hapo unakutana na usafiri wa bajaji, ikiwa kukodi ama kupanda kwa wote kama vidaladala, basi waambiwa kuteremsha kwa Baba Mkuu. Ukiteremka hapo utakuta bango letu kubwa linaelekeza upande wa kushoto kwenye kituo cha Mango Traditional Medicine Clinic, kituo kilipo na kinafunguliwa siku za kazi Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 asubuhi mpaka saa 12 ya jioni. Lakini siku ya Jumamosi na Jumapili kituo kinafunguliwa saa 2 asubuhi mpaka saa 10 za jioni. Endapo utapata changamoto ya kufika, basi unaweza ukanitafuta kwa simu namba 0745 92 71 44 ama 0676 50 52 85 ama 0627 42 42 00. Wote nawakaribisha, kwani ithamini afya yako. Afya ndio mtaji wa kwanza kwa mwanadamu, na itunze afya yako kupitia tiba asili kwa kutumia mimea tiba, vyakula, mboga na matunda. Njoo Mango Traditional Medicine Clinic upate tiba ya changamoto ya kiafya inayokusumbua. Lakini hapa nizungumze pia sababu za mwanamke kuto kupata mimba. Tatizo la kuto kupata mimba linawasumbua watu wengi na kuwapata familia katika jamii. Huwezi kumkosa mtu mmoja kati ya wanandoa 12, na ni tatizo linalowapata watu zaidi ya milioni 24 duniani. Ugumba ni hali ya kutoweza kupata ujauzito katika kipindi cha mwaka mmoja au zaidi kwa wenzi ambao wamekuwa wakikutana kimwili bila ya kutumia njia zozote za uzazi wa mpangilio. Mtiririko wa upatikanaji ujauzito, niseme tu kwa siku za awali, baada ya mwezi mmoja wa ndoa, uwezo wa kushika ujauzito hapo inakuwa ni 20% kwa wanandoa. Lakini pia kama haikutokea baada ya miezi 3 ya ndoa, inaweza ikawa ni 50% ya kushika ujauzito kwa wanandoa. Lakini pia kama haijatokea baada ya miezi 6 ya wanandoa, ni 90% ya mwanamke kuweza kushika ujauzito. Ukiona muda huo pia hukuweza kupata ujauzito na ulikuwa ukiingia kwenye tendo la ndoa bila kutumia kinga zozote zile, basi hali hii inaweza kutokea na mwingine inaweza isimtokee. Kwa hiyo hali hii inaweza kutokea kutokana na tatizo kwa mwanamke au mwanaume, ingawa baadhi ya wanaume wamekuwa wakiamini kuwa wanawake pekee ndio ambao hupata tatizo hili la kutokushika mimba. Sasa tatizo hili limegawanyika katika vipengele viwili. Kimoja ni kile ambacho mwanamke hushindwa kupata mimba baada ya mwaka mmoja wa kufanya tendo la ndoa na mume wake bila kutumia kinga yoyote. Kwa mwanamke wa chini ya miaka 35 akiona Anachelewa kupata mimba, basi kunaweza kukawa na tatizo. Lakini kipengele cha pili, kile mwanamke kushindwa kubeba mimba wakati siku za nyuma aliwahi kupata ujauzito. Sasa hilo ndiyo tatizo la ugumba. Sasa kuna tofauti ya kati ya mgumba na tasa. Unaweza ukajiuliza ndugu msikilizaji, tofauti ya mgumba na tasa ni hali ya mwanamke kutoweza kushika ujauzito kabisa au mwanaume kutoweza kusababisha ujauzito kwa mwanamke kabisa. Mtu tasa hana uwezo wa kupata mimba au kumpa mwenzi wake mimba kabisa. Wakati huo huo, mgumba ana uwezo mkubwa tu wa kuja kupata mimba au ujauzito iwapo tatizo lake litatibiwa. Sasa sisi watu wa Mango Traditional Medicine Clinic, tatizo hili la ugumba tunalitibu. Kama umekutwa na changamoto mbalimbali, nitazizungumza huko mbele. Unaweza kuja Mango Traditional Medicine Clinic wilaya Hai hapa maeneo ya Bomang'ombe, tunapatikana Dorcas. Unaweza ukanitafuta kwa simu namba 0676 50 52 85 ama 0745 92 71 44 ama 0627 42 42 00. Lakini vile vile nizungumzie uvimbe kwenye mji wa uzazi au uvimbe kwenye kizazi, sababu na dalili zake ambazo zinaweza kumsababisha mtu kuto kupata hiyo mimba. Pia hapa nakusudia uvimbe ambao hutokea katika misuli laini ya mfuko wa uzazi wa mwanamke. Sasa kuna aina tofauti za uvimbe. Aina ya kwanza, uvimbe huu hutokea ndani ya kizazi. Lakini aina ya pili, uvimbe huu hutokea ndani ya nyama ya kizazi. Lakini aina ya tatu, uvimbe huu hutokea nje kwenye ukuta wa kizazi. Sasa unaweza ukauliza au ukajiuliza sababu za uvimbe huu ni nini hasa? Uvimbe huu sababu kubwa ambayo husababishwa na wingi wa vichocheo mwilini ambavyo hufanya kupata hedhi, sindano, vidonge, vitanzi, pia na vichocheo ambavyo huchangia kuongezeka kwa homoni ya estrogen.
Ee Mwenyezi Mungu mwenye rehema, mwingi wa upande zote, muumba wa mbingu na kwa kuomba kwa unyenyekevu, hekima na busara, sisi waja wako tuliokusanyika hapa, ibariki Tanzania nchi ya amani, waja wananchi wawe na mapendo halisi na
Lakini vile vile unaweza ukajiuliza watu gani ambao wanaweza wakawa kwenye hatari zaidi ya kupata tatizo hili la uvimbe kwenye kizazi. Watu ambao hawajazaa kabisa. Kwanza, watu ambao hawajazaa kabisa wako hatarini kupata tatizo hili la uvimbe kwenye kizazi. Lakini pia wanawake wanene, hasa ule unene wa kujiongezea na sindano. Lakini vile vile wanaopata hedhi mapema. Lakini vile vile wasichana au wanawake ambao wako katika umri wa kupata ujauzito nao wako hatarini. Ukipata tatizo hili la uvimbe, dalili zake hutegemea na ukubwa wa uvimbe pamoja na sehemu ya uvimbe ulipo kwenye mfuko wa uzazi. Pia uvimbe ukiwa mdogo unaweza usionyeshe dalili zozote. Dalili unayoweza kuona kutokwa na damu nyingi kwa muda mrefu wakati wa hedhi ukiambatana na mabonge yasiyo ya kawaida. Lakini vile vile hedhi isiyokuwa na mpango na kutokwa na damu isiyo ya kawaida katikati ya mwezi. Lakini vile vile unaweza kupatwa na maumivu ya kiuno wakati wa hedhi kutokana na ugonjwa kusababisha kubanwa kwa viungo vingine vya mwili. Lakini vile vile maumivu wakati wa tendo la ndoa. Lakini vile vile unaweza kuona maumivu ya mgongo. Lakini vile vile unaweza ukaona unakojoa mara kwa mara. Hali hii inatokea na uvimbe kugandamiza kibofu cha mkojo. Lakini vile vile kutunga mimba au mimba kutoka au kuharibika wakati mwingine kusababishia ugumba. Lakini pia uvimbe unapokuwa mkubwa sana huonesha na hukusababishia vitu kama miguu kuvimba, choo kufunga, kupungukiwa na damu, mkojo kubaki kwenye kibofu. Sasa unaweza kujiuliza ni kwa nini uvimbe kufanya mtu kutopata mimba. Kwanza, uvimbe hugandamiza mirija ya kupitishia mayai sehemu ya mayai yanapotengenezwa. Pia hufanya mfuko wa uzazi ukaze, hivyo kushindwa kusukuma mbegu kwenye mishipa ya kupitishia mayai. Lakini pia uvimbe unaweza kuzuia yai lililorutubishwa kujishikiza kwenye kizazi. Sasa niwakumbushe tu wale ambao wana changamoto hizi za uvimbe kwenye kizazi, wanaweza kuja Mango Traditional Medicine Clinic wakapata tiba bila kufanyiwa upasuaji na wakajikuta wako salama kabisa. Tunapatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Hai, Boma Ng'ombe, maeneo ya Dorcas. Kwa wale wanaotokea barabara ya Arusha Moshi, wote mnaweza mkateremka stendi kuu ya mabasi Boma Ng'ombe. Hapo utapata bajaji, ulizia bajaji zinazokwenda Dorcas, utafika teremka sehemu wanaita kwa Baba Mkuu. Ukiteremka hapo unaweza ukafata bango letu hapo, utaliona limeandikwa Mango Traditional Medicine Clinic. Fuata huo mshale umeelekeza upande wa kushoto, nyumba kama ya saba, utakuwa umefika kwenye kliniki yetu. Inakuwa wazi kuanzia saa 2 ya asubuhi siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini siku ya Jumamosi na Jumapili kliniki inakuwa wazi saa 2 asubuhi mpaka saa 10 za jioni. Endapo utakutana na changamoto za kufika kwenye kliniki yetu, unaweza ukatutafuta kwa simu namba 0676 50 52 85 ama 0627 42 42 00 ama 0745 92 71 44.
Wote nawakaribisha. Sasa nizungumzie kwa kifupi tu dalili za saratani ya shingo ya kizazi. Kwa wale wa mama, kwanza ukiona unatoka na majimaji ukeni kusiko kwa kawaida na majimaji hayo yanakuwa na harufu kali na maumivu ya tumbo chini ya kitovu, basi ujue wewe tayari una dalili za saratani ya shingo ya kizazi. Lakini vile vile kupungua kwa hamu ya kula, kupungua kwa uzito, lakini vile vile kuhisi uchovu, maumivu ya nyonga, maumivu kwenye mgongo, maumivu ya mguu, mguu mmoja kuvimba, kutoka na damu nyingi kwenye uke wa mwanamke na kutokwa na mkojo au kutokwa na kinyesi kwenye tupu ya mbele ya mwanamke. Ukiona dalili hizi, basi kimbia haraka hospitali uende ukapate vipimo, au unaweza ukakimbilia Mango Traditional Medicine Clinic. Sisi ni mabingwa wa tiba asili Afrika. Uje tutakutibia na tatizo hili litaondoka, na hata kama ilikuwa bado unahitaji kuzaa, basi utarudi kupata kizazi tena. Unatibiwa kwetu bila upasuaji na unarudi kwenye hali yako ya kawaida kwa kipindi cha mwezi mmoja tu na siku 14. Baada ya kusema haya, mnaweza mkashuhudia shuhuda chache kwa wale ambao wamepita kupata matibabu kwenye kituo chetu cha Mango Traditional Medicine Clinic ili muweze kuona utendaji kazi wetu.
Naitwa Joshua kutoka Kibongota. Kwa upande wangu mimi nilikuwepo na kama ushuhuda au shukrani, nilikuja hapa kwa Dr. Kuziga, nilikuwa na tatizo pamoja na mke wangu, kwa tunahitaji mtoto. Kwa hiyo hilo tatizo lilikuwa limetusumbua kwa muda kidogo, kwa tumejaribu mara kadhaa, ila ikawa imeshindikana. Bahati nzuri, kuna siku nilikuwa nasikiliza redio nikasikia kuna mdada mmoja alikuwa ametoa ushuhuda wake hapo. Alikuwa amesema sijui alikuwa amesumbuliwa na tatizo la uvimbe kwenye uzazi, alikuwa anamuita sijui ni Cheupe sijui nani, huyo mdada. Sasa niliposikia ule ushuhuda nikasema basi huenda na mimi tatizo langu linaweza likapatia ufumbuzi. Ehe, kwa hiyo nikajiandaa, nikachukua kama wiki mbili tatu, nikajiandaa, nikachukua zile namba nikawasiliana naye, akaniambia basi wewe njoo kwanza, ukifika hapa tutakukagua. Kwa hiyo basi mimi nilifika hapo na mke wangu, akatuuliza maswali, tukahojiana pale, akaniuliza maswali mawili matatu. Mwisho wa siku kuna dawa alinipa, nikazitumia zile dawa. Baada ya kumaliza zile dawa, kwa maana nilichukua full dose hapo, aliniambia uwezekano wa kuchukua nusu, ila kulingana na mimi vile nilikopo sihitaji kurudirudi, nikachukua dozi kamili. Kwa akanipangia, akaniambia dozi kamili pale, akanitajia kiasi. Kwa kweli sio kiasi kikubwa kulingana na vile, kwa maana kuna vituo vingine nilikuwa nimesikia kwenye redio, nao nilichukua mawasiliano yao, nilipolinganisha bei, yani kulingana na vile vituo vingine, kwa kweli yani niliona ni gharama nafuu sana, ni sikutegemea yani kwa hiyo gharama, kwa maana kuna vituo niliulizia, labda kwa mfano kilikopo chenyewe siwezi kukitaja hapa, lakini kilikopo ni cha Dar es Salaam, kilikopo aliniambia kwenye 500,000 600, hiyo ilikopo ni nusu. Aliniambia hiyo ili wakutumia dozi, wakutumia hizo nusu dozi, waamini na wewe una nia wakuambia gari, waliniambia kwenye 500,000 hivi, kwa kulingana na tatizo langu. Lakini nilipokuja kwa Dr. Kuziga kweli hapo sikuamini kwa kile kiwango alichoniambia. Ndio maana kwanza niliweza nikakutoa ile ya dozi zote kamili. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa hivi mke wangu hapa ni mjamzito, tunaendelea na maisha. Kwa kweli nafurahi sana ni kwa hilo, ndio maana nikasema nipige simu hii nitoe ushuhuda wangu. Yupo tupo hapa.
Nashukuru Mungu, nasikia furaha pia, na washauri na watu wengine nao wajitahidi, kama kuna mtu ana tatizo lake aweze kufika hapo kwa dokta, amwelezee matatizo yake, ampe dawa na yeye ataweza, tatizo lake litafumbuliwa. Tiba zinazotoka hapo ni tiba za uhakika na sio uongo. Kwa hiyo ni tiba za mitishamba na zinasaidia kabisa, sababu na mmoja wao nimetumia na nimeona mafanikio yake. Endapo tu watakapofika wakipewa masharti wa yatimize, yani kama jinsi ya dokta atakapomwelekeza jinsi ya kutumia zile dawa achukue na apate maelekezo. Tulikuwa na imani kwa sababu kuna wengine nao waliokuwa wamefika hapo na wakahudumiwa wakapata. Niliamini kutokana na shuhuda za wenzangu, na mimi nikaona nifike hapo na nikaamini kwamba nikishafika hapo tatizo langu litakuwa limekwisha kabisa. Na nawaambia wafike kliniki hapo, kliniki Mango, wachukue namba za simu, wawasiliane na daktari, wafike ofisini ili wapate huduma.
Rais kutoka Moshi mjini, sababu ya kumshukuru Mungu na pia kushukuru madokta. Nilikuwa na tatizo kubwa ambalo sisi hospitalini hawakutegemea kwamba nitaishi. Kwa na uvimbe, huo uvimbe ndani yake kuna uvimbe mwingine. Huo uvimbe ulikuwa umeshafika sentimita 7 ambao kidaktari wanasema hiyo haitibiki, ni ya kutoa. Nilipotoka hospitalini hapo akawa ameniambia cha kufanya ni kufanyia operation. Iko Boma, nipo ghorofani. Aliponiambia operation, kibinafsi mimi sikupenda kwa sababu nilishafanyiwa tena tatizo limejirudia na tatizo ikarudi. Akawa amenishauri kufanya operation, nikamwambia subiri nifike nyumbani kwanza tujadiliane na wazazi. Kabla sijafika nyumbani nikamwambia mama mdogo, mama mdogo naye akaniambia sawa, itabidi tumwambie baba, baba naye akamwambia mama. Mama alikuwepo safarini.
Baba alichomjibu akamwambia subiri mama yake akifika tujue inakuwaje. Mama alipotoka safarini ndo akawa ameongea, akaniambia kuna hospitali ya tiba halisi iko Bomang'ombe. Akaniambia kama utakuwa tayari tukutane Bomang'ombe. Katoka mjini huko nikampata mama Bomang'ombe, akanileta kwenye hiyo hospitali iko kule Dorcas. Nikafika pale nikaingia mapokezi nikaruhusiwa kuonana na dokta. Nikafika pale ndo nikamweleza dokta tatizo langu, akaniambia mbona haina shida, hiyo inatibika. Basi alivyoniambia inatibika, ila mimi sikuwa na imani kabisa. Yaani sikuwa na imani kwanza, niwaona kama hapa nataka kutapeliwa. Dokta akanipea dawa, ilikuwa siku ya Ijumaa, akaniambia tumia hiyo dawa ndani ya wiki moja, Ijumaa kama leo urudi. Kweli kaa nakunywa tu, lakini sina imani, nakunywa tu yaani ile basi. Nikanywa dawa, nikamaliza. Hiyo Ijumaa ilipofika nikarudi, yaani maumivu yamepungua kiasi, lakini kuna muda inakuwa makali sana. Akaniambia maumivu yanapokuwa makali ndio dawa inapofanya kazi. Nakunywa tu dawa hapo, nikarudi kuchukua tena dozi nyingine, baada ya nitakunywa dawa ndani ya mwezi mmoja na nusu. Kuja kuna sehemu nasema nisipopona huyu mama aliyeniletea huko langu atarudisha. Kweli nilikuwa nakunywa lakini sina imani kwamba inaponya. Hapo hapo nasema pesa zangu mimi ninazozitoa japo ni mama yangu lakini tutaelewana. Sasa nikanywa wiki moja ikaisha, nikanywa wiki ya pili. Wiki ya pili ilivyoisha, kama wiki ya pili ilivyoisha ya tatu katikati, akasema nisije nikaja napoteza hela yangu hapa alafu nisipone, ngoja kwanza nikapime. Nikikuta haijapungua ndo sasa mimi na mama tukajuana vizuri. Shukuru Mungu, tarehe 12 siku ya Alhamisi mwezi huu, nikawa nimewasiliana na dokta wangu, akaniambia yupo, nikaenda hospitalini hapo ghorofani. Kama ile ghorofani wakaniona wenyewe wakacheka kwanza, akaniambia naona sasa umekubali. Nikamwambia bado sijakubali, hapo najua bado sijakubali, lakini huko rohoni sina imani na dawa ambazo nimepewa. Kanywa maji pale nikamaliza, kaambia sasa hivi nipo tayari kwa kupima. Nikaingia kwa dokta, yaani naingia huko nao wananicheka tu. Nimefika kaa tayari kwa kuchekiwa, akanicheki. Sasa pale anaona nicheki, ananicheki muda mrefu, baadaye ananiuliza Laiti, kwani umetumia dawa gani? Pale nikaingia hofu, labda ile dawa imeenda kuozesha kizazi au ni nini? Siweza kumjibu. Akanipima tena akaniuliza kwa mara ya pili, nikamwambia tatizo ni nini, mbona unaniuliza kwa mshangao? Hapana, hebu subiri nakuja. Akaenda akamwita dokta, huyo dokta bingwa, akamwambia hivi, unajua ile mtoto uvimbe umeisha. Hapo wanaambiana wawili. Sasa dokta mwingine anamwambia ule uvimbe ule ambao uvimbe umeisha katika stage ya mwisho tumejua kabisa unapasuka, ile unajua kutambua umeisha. Akaamini, akaja. Amekuja akaniambia Laiti, naomba kukupima. Akanipima naye, akaniuliza tena, yule mwingine ananiuliza umetumia dawa gani? Nikamuuliza kwa nini unaniuliza hivyo? Maana mwingine kaniuliza na wewe tena umekuja unaniuliza. Akaniambia ni kitu ambacho kinatushangaza. Akaniambia huwezi amini uvimbe umeisha. Wote wakawa wanashangaa. Nikamwambia uvimbe umeisha? Akaniambia kwani wewe huoni hapa? Nikasema naona. Akaniambia, nikamwonyesha ninachokiona, akaniambia hicho ni kibofu cha mkojo, sababu ya maji uliokunywa. Basi pale yani kila mmoja akabaki anatahamaki, nataka kujua dawa niliyotumia. Nikamwambia mimi dawa niliyotumia, nimetumia dawa kutoka kwa dokta, yuko hapo Dorcas.
Yule baba ni shida. Yaani mimi nitakuwa balozi namba 2, wewe namba 1, mimi namba 2. Bwana, yaani ni kijana na leo lakini matokeo nimeshaanza kuyaona sasa. Nimemaliza hela nyingi sana hospitali lakini yaani laiti ningejua mwanzoni ningeenda kabisa. Yaani nimeona matokeo mazuri sana yani namshukuru Mungu sana. Yaani baba mwenyewe nimemwambia sio ujuzi sio ukaondoka nao mwachie mtoto, na mtoto wake naye ni dokta naye. Kabla hali ilikuwa sio nzuri kabisa. Hali ilikuwa sio nzuri. Maana sasa madawa hospitali kila siku tukipewa anamaliza, amemaliza dozi hajakaa siku 3. Baada ya siku 3 hali ikarudi tena mbaya, yani anakakamaa kabisa. Yaani mpaka vidole vinakakamaa hadi miguu, yani kama viungo vile kama vile anataka kuparalyze yani. Yaani ilikuwa mbaya. Yaani ikianza kumuuma yani mpaka anaishiwa nguvu kabisa, yani anakaukiwa kabisa. Lakini ameenda pale jana apate ile first aid pale kafanyia mazoezi, leo ameenda kufanyia mazoezi, namshukuru Mungu. Hata kula anakula na alikuwa hawezi kula. Alikuwa hawezi. Yani mtu alikuwa kwa kuzidi yani mzee, yani mimi hapo mimi sitoi mguu. Hapo hapo kabisa mimi sitoi mguu. Yaani hapo maana yake mimi mwenyewe nilimwambia, nikamwambia hapo tukifika mimi na imani ndio napo. Mimi nilikuwa nakuona hali uliokuwa nayo mwanzo wewe. Sasa hivi afya yako mpaka katika kitambi ka kufutia smartphone sasa hivi kanapanda aisee. Tumeenda na bajaji. Yaani ni mbeba, fanya kumbeba yani. Yaani kumbeba. Jana hiyo, yaani tumembeba kwenye bajaji hiyo kumshusha, yaani ni kumbeba. Jana yenyewe hiyo hapo hapo ametoka Anatembea mwenyewe. Kwanza yeye wakati anatoka kwenye kile chumba cha mazoezi, dokta akaniambia mpe mkono. Mimi nikamshangaa kwanza dokta, na huyo mtoto anacheka. Nikamwambia vipi? Ananiambia baba nimepona. Nikamwambia umepona? Mshangaa Mungu kwa kweli jana mimi. Kabisa nimshangaa Mungu kweli jana mimi. Yaani shida mwanzo ilikuwa ni vidonda. Vidonda ndio vilikuwa vinamsumbua. Sasa hivi namshukuru Mungu, mtoto wangu anaendelea vizuri na matumaini kabisa kwamba mtoto wangu amepona.
Endapo utapata changamoto ya kufika, basi unaweza ukanitafuta kwa simu namba 0745 92 71 44 ama 0676 50 52 85 ama 0627 42 42 00. Asanteni sana na wakaribisha kwenye kituo chetu, kwani afya ndio mtaji wa kwanza wa mwanadamu. Sasa tumalizie kwa kuwasikiliza wadhamini wetu.
Mango Traditional Medicine Clinic ni kituo cha mabingwa tiba za asili. Wanatibu magonjwa mbalimbali kama vile sukari ya kupanda na kushuka, vidonda vya tumbo, hedhi inayotoka bila kukoma, hedhi iliyosimama kutoka kwa muda mrefu, kuwa na maumivu makali wakati wa hedhi, tumbo kuuma chini ya kitovu, kiharusi, yani miguu kuwaka moto, maumivu ya misuli na mishipa, kutokwa na kinyama sehemu ya haja kubwa na maumivu makali, pumu, tezi dume, fangasi sugu, magonjwa ya zinaa aina zote, presha ya kupanda na kushuka, tumbo la chango yani uzazi, uvimbe tumboni, kusafisha mirija ya uzazi yani kushika mimba, kuimarisha yai la uzazi kwa mwanamke na mwanaume pia, kuimarisha kinga ya mwili, kubanwa na ngiri aina zote, ngiri ya ndani na ya nje, maumivu ya kiuno na mgongo, gauti. Walio wengi msikilizaji wamehudumiwa na wametoa shuhuda zao. Mango Traditional Medicine Clinic wanapatikana barabara ya Dorcas, kituo cha mwanzo kwa baba mkuu, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, katika mji mdogo wa Bomang'ombe, na kituo kinafunguliwa kila siku ya Jumatatu saa 2 kamili asubuhi mpaka Jumapili saa 12 kamili jioni. Kwa wale wanaotoka nje ya wilaya Hai, shukia stendi kuu ya mabasi Bomang'ombe, panda bajaji zinazoelekea Dorcas, kituo cha St. Dorcas au kwa baba mkuu. Unakwama wapi na afya yako msikilizaji? Unaweza kuwatafuta kupitia nambari za simu zifuatazo: 0745927144 au 0676505285. Nambari nyingine ni 0627424200. Mango Traditional Medicine Clinic ni tiba mbadala.